Kama ulikuwa na wazo ya kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz utawala wake unakwenda kushuka mwaka huu 2022, unapaswa kufutilia mbali kabisa wazo hilo. Hilo limethibitishwa na msanii huyo. Diamond Platnumz ameweka wazi hilo kupitia Insta story yake, ambapo ameshare screenshot mbili ambazo zilipigwa kutokea kwenye mtandao wa YouTube. Katika screenshot ya kwanza ambayo ameshare kwenye Insta story yake inaonyesha videos ambazo zipo kwenye trending table nchini Tanzania kwenye upande wa music kwa ujumla. Namba 1, namba 2 na namba 3, jina la kwake Diamond Platnumz ndilo lipo pale kupitia nyimbo ambazo alizoziachia hivi karibuni. Kupitia Insta story, Diamond Platnumz ameshare screenshot ambayo imepigwa kwenye mtandao wa YouTube huku ikionyesha anashikilia namba 1 kupitia nyimbo yake itwayo Unachezaje ambayo ameiachia siku 10 zilizopita hadi sasa ikiwa na jumla ya views 2,500,000. Nafasi ya pili inashikiliwa na nyimbo yake Unachezaje Dance Video ambayo ina wiki 2 kwenye mtandao wa YouTube huku ikiwa na jumla ya views 3,700,000. Ama katika trending namba 3 pameka The Band featuring Diamond Platnumz, nyimbo inaitwa Why ambayo ina siku 2 tokea imeachiwa ikiwa na jumla ya views 723,000. Baada ya kushare posti hiyo, Diamond Platnumz ameshindikiza na caption hii 1 2 3 trust me I've just started, akimaanisha hivi, niamini ndio kwanza nimeanza. Huo ndio ujumbe wa Diamond Platnumz kwa mashabiki wote wa muziki. Ama kupitia posti ya pili, Diamond Platnumz ameshare screenshot ya YouTube Trending Table Music Charts nchini Tanzania, huku ikionyesha namba 1 ipo Unachezaje, namba 2 Unachezaje Video Dance, namba 3 The Band featuring Diamond Platnumz Why, namba 4 Kitu ya kwake Zuchu, alafu namba 5 Ngaringari ya kwake Lavalava, huku akishindikiza na caption hii 1 2 3 4 5 WCB Wasafi, akimalizia na alama ya moto. Mtazamo wako ni upi? Dondosha komenti yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Kama bado hujasubscribe, subscribe kwa habari nyingi zaidi.